قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu ambao mnafuatilia mwendelezo wa halaka hizi za kitabu cha Bidayatul Hidaya, katika darasa yetu iliyopita tulianza kuzungumzia juu ya adabu za udhu. Tukazungumzia namna gani mtu anatakiwa aanze kutia udhu wake kuanzia masala ya nia, na vile vile tukamalizia katika adabu za mtu kusukutua na taratibu gani anatakiwa azifanye na adhiya ambazo anatakiwa aziombe. Tukasema kumalizia kwamba mtu anapopandisha maji puani anatakiwa aombe dua, aseme Allahumma arihni raihatal janna wa anta anni radhin. Na anapo yatoa maji ambayo kayatia puani na kuyapenga au kuyatoa nje, anatakiwa aseme Allahumma inni a'udhu bika min rawaihin nar wa su'id dar. Kwa hiyo tukamalizia hapo, na insha Allah leo tunaendelea na mlolongo au mtiririko wa maelezo za kitabu cha Bidayatul Hidaya ambacho kimetungwa na al-Imam al-Ghazali juu ya namna gani mtu anatakiwa atie udhu wake na udhu ule uwe kamili. Al-Imam al-Ghazali akaendelea kusema thumma khudh gharfatan liwajhika, baada ya kuwa tayari umeshamaliza kutia maji puani na kuyatoa na kuleta zile adhiya zake na adabu zake, anakwambia chukua pote la maji kwa ajili ya kupangusa sasa uso wako. Faghsil biha, kwa hiyo kosha kwa kupitia maji hayo, min mubtada'i tasbihi aljabhati ila muntaha ma yuqbilu min adh-dhaqani fi tul, uanze kukosha kuanzia sehemu ya juu ya kipaji cha uso au kwenye maoteo ya nywele mpaka kumalizikia sehemu ya kidevu kwa marefu, sehemu ya kidevu kwa marefu. Yani maana yake unatakiwa uanze kukosha kuanzia sehemu ya juu ya jabha, uanze kukosha na alafu ushuke na maji yako au kukosha kwa mkosho wako ule chini mpaka sehemu ya mbele ya kidevu. Hiyo ndio hadi ya kukosha uso. Kwa upande wa urefu, wa minal udhuni ila al-udhuni fil aradhi, na uanze sikio mpaka sikio kwa mapana, uanze sikio mpaka sikio kwa mapana. Na wanasema hadi hasa inakusudiwa sasa ni hii kuanzia kwenye hivi vichwa hivi vya masikio hivi hapa hivi, uanze kuvikosha hivi. Lakini wanazuoni wengi wakasema kwamba ni aula na ni bora zaidi mtu akakosha zaidi ya hapo. Yani unapokosha uso wako uyaingize mpaka masikio uyakoshe, na bado uzidishe mpaka chini ya kidevu, ili kwamba ule uso wako wote uwe umeingia maji na umeenea maji kwa ukamilifu. Usije ukaenda kupitisha maji katika zile hududi za uso tu peke yake, ikaja ikapelekea pengine ikatokea sehemu ikawa hujaikosha na udhu wako ukawa hauko sahihi. Kwa hiyo akasema kwamba ni aula na ni bora zaidi mtu akafanya nini? Akazidisha kukosha kwake uso mpaka akaingiza masikio yote pamoja na kidevu chote kizima. Halafu akasema wa awsili almaa ila mawdhi'i tahdhif, na yafikishe maji mpaka katika sehemu ambazo atahdhif wakaielezea wanachuoni. Wakasema atahdhif ni ile sehemu ambayo wanawake mara nyingi hupenda kunyanyua nywele zao, yani ni sehemu ambayo inashuka nywele, sehemu ya kipaji ambayo inashuka nywele. Hii inaitwa mawdhi'i tahdhif, sehemu ambayo wanawake huwa wanaitumia katika kunyanyua nywele zao zinaposhuka, inaitwa mawdhi'i tahdhif. Au wakasema kwa taarifu nyingine, Huwa ma baina ra'si al-udhuni ila zawiyati al-jabin, yani sehemu ya juu ya sikio mpaka katika sehemu ya kipaji cha uso. Na wengine wakasema ma yaqa'u minhu fi jabhati alwajhi, zile nywele ambazo zinashuka katika sehemu ya kipaji cha uso. Hii inaitwa maudhi tahdhif. Na baadhi yao wakasema ukitaka kuijua hiyo uchukue uzi uweke katika sehemu ya juu ya sikio, halafu uzi ule unaunyoosha kwa urefu mpaka sehemu ya usawasawa na sehemu ya maoteo ya nywele. Sehemu hii hapa hii ndio inaitwa maudhi tahdhif. Kwa hiyo kwa ufupi, maudhi tahdhif ni ile sehemu ambayo nywele za wanawake huwa zinashuka sehemu ya kipaji na kuzinyanyua kwa kama vile zinavyowashughulisha zikawakera nywele zile huwa wanazinyanyua. Hii inaitwa sehemu hii hapa inaitwa maudhi tahdhif, yani kwanza sehemu ya juu ya sikio mpaka kwenda katika kipaji cha uso, hapa inaitwa maudhi tahdhif. Kwa hiyo sehemu hizo inatakiwa maji yako yafike mpaka katika sehemu hizo. Halafu akasema vile vile wa awsilil maa ila manabiti shu'uri al-arba'a, na lazima maji yafike katika sehemu zote za maoteo ya nywele za aina nne. Kuna nywele za aina nne hizi, maji utakayoyatia lazima yafike mpaka katika maoteo ya nywele, yani yafike mpaka kwenye ngozi, ndio makusudio yake. Sehemu gani hizo au nywele gani hizo? Kwanza alhajibaini, nyusi. Maji utakayotawadha katika uso basi lazima yafike mpaka katika nyusi zako ndani. Nyusi ziwe kubwa za aina gani, basi lazima maji yafike mpaka katika maoteo ya nyusi. Washaribaini, na sharubu. Maji utakayotawadha katika uso, maji lazima yafike mpaka katika maoteo ya sharubu. Wal ahdabil arba'a, na kope nne, kope zote hizi lazima zienee maji, ziwe zitakavyokuwa, maji lazima yafike mpaka katika maoteo yake. Walidharaini, alidharaini anasema ni hizi nywele hizi hapo wanazoita wengine, sijui wanazihitaji kwa Kiswahili, lakini wanasema kwamba ni nywele ambazo zinakuwa zinaota baina ya sikio na kidevu, nywele hizi za kati hapa, yani baina ya sikio na kwenda sehemu ya ndevu, nywele hizi hapa zinaitwa alidharaini. Zinatoka hapa kwenye maoteo ya kichwa cha hii sikio hapa la chini mpaka kuja zake kwenye kuja kuungana na ndevu hapa, hizi zinaitwa alidharaini. Kwa nywele hizi vile vile zinatakiwa zikoshwe tena zifike mpaka katika maoteo ya nywele. Na wakasema kwamba wahuma ma yuwaziani al-udhunaini min mabda'i lihya, anasema kwamba ni zile sehemu ambazo zilikuwa ziko sawa sawa na sikio kuanzia maoteo ya ndevu. Kwa hiyo zinaanzia kuanzia hapa na kuja zake juu. Nywele hizi lazima zifanye nini? Ziroe maji au zifike maji mpaka katika maoteo yake. Al-Imamu Al-Ghazali akaendelea kusema wayajibu isalu al-ma'i ila manabiti ash-sha'ri min al-lihyati al-khafifa duna al-kathifa. Anasema kwamba na lazima maji yafike mpaka katika maoteo ya nywele za kitu gani? Za ndevu, yani katika maoteo ya ndevu. Ndevu hizo zitakazokuwa ni kitu gani? Ni kidogo. Al-khafifa, nywele zile ndevu zilikuwa kidogo. Duna al-kathifa, sio zilizokuwa nyingi. Na wanazuoni wakasema dhabiti yake, yani vipi utazijua ndevu kidogo na zipi na vipi utazijua ndevu nyingi? Wanasema ni zile ambazo mtu kikaa naye katika sehemu ya kuzungumza, maudhui takhatub, sehemu ya kuzungumza ikawa huoni ngozi yake katika ndevu hizi, ndevu hizo zitakuwa alihyatul kathifa, ndevu nyingi. Katika sehemu ya mazungumzo ya kawaida, sehemu ile ambayo watu wanakaa kuzungumza, ikiwa mtu kikaa ndevu zake au ngozi yake ya maoteo ya ndevu huzioni, ngozi yake huioni, basi anasema kwamba hii ndio inakuwa hizi ndevu ni kidogo. Ama ikiwa makanu takhatub, sehemu ya mazungumzo ambayo unasimama wewe na mtu kuzungumza, ikiwa mtu atakapokaa pale mbele yako na ikawa haoni ngozi yako, basi ndevu hizo zitakuwa tayari zishakuwa ni nyingi, hazitowajibika kukoshwa mpaka katika sehemu zake za ngozi. Kwa nasema inawajibika kufikisha maji mpaka katika maoteo ya ndevu, ikiwa ndevu zile zitakuwa kidogo, sio ndevu zikawa nyingi. Ndevu kidogo zitazijua vipi? Ikiwa katika sehemu ambayo ya mazungumzo utaona ngozi yake, basi sehemu ndevu hizo zinakuwa ni kidogo, na ikiwa huoni ngozi ya yule ambaye unazungumza naye, ndevu hizo zitakuwa ni nyingi. Na akasema waqul inda ghasli alwajhi, inataka useme wakati unapokosha uso, Allahumma bayyidh wajhi binurik, e Mola ung'arishe uso wangu kwa nuru yako. Yauma tabyaddu wujuhu ula awliyaik, siku ambayo Zitang'aa nyuso za vipenzi wako. Wala tusawid wajhi bidhulumatika yauma taswaddu wujuhu a'daik. Anasema vile vile, na wala usiutie kiza uso wangu kwa kiza chako siku ambayo nyuso za watu waovu zitapiga kiza au nyuso za maadui yako zitapiga kiza. Hii ni dua ambayo anatakiwa mtu aiombe wakati anapokosha uso wake. Na akasema Alimamu Al-Ghazali, wala tatruk takhlilu lihyati al-kathifa, na wala usiache kuesua ndevu nyingi. Na kuesua maana yake ni kufanya nini? Kutia vidole kuanzia chini ya ndevu na kuleta juu wakati unapokosha uso, ili kwamba zile ndevu ziweze kuroa maji zote kwa pamoja. Kwa wale ambao walikuwa na ndevu nyingi. Kwa mtu ambaye ndevu kidogo, lazima maji yafike katika ndevu zake zote, lakini kwa mtu ambaye alikuwa ndevu zake nyingi, anatakiwa aesue, kwa maana ya kwamba atie vidole kuanzia maoteo ya ndevu kutoka chini na kupandisha juu. Hii ndiyo sunna kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kisha akasema thumma ghasil yadaka al-yumna, kisha kosha mkono wako wa kulia. Baada ya kumaliza kukosha uso, sawa, kiungo kilicho kufuatia hapo na cha fardhi ni kukosha mkono wako wa kulia. Thumma al-yusra ma'al mirfaqaini ila ansafi al-adudaini, halafu baada ya kumaliza mkono wako wa kulia kukosha, utafuatia mkono wa kushoto mpaka nusu ya adudaini. Ni sehemu hii hapa inaitwa al-adud, sehemu ambayo iko baina ya bega na mkono, hii inaitwa al-adudaini. Sawa, sehemu inaitwa al-adudaini, sehemu ambayo inakuwa sehemu kidogo iliyojaa ya mkono inaitwa al-adudaini. Kwa hiyo koshe mpaka nusu yake, lakini kila ukipandisha juu zaidi nasema kwamba ni bora, lakini hapa inatakiwa upakoshe mpaka hapa, ili kwamba usije ukakosha ukakusudia kukosha sehemu hii hapa tu na ikawa mirfaq yote hujaikosha, yani kisugudi hichi hapa au kifundo hichi hapa kikawa hakijakosheka. Maana yake inatakiwa upandishe mpaka nusu yake, ili kwamba uhakikishe kwamba mkono wako wote umeukosha. Anasema fa inna hilyata fil janna, anasema kwa sababu mapambo ya peponi tablughu mawadhi'i alwudhu'i, huwa yanafika mpaka katika sehemu ambazo zinakoshwa katika udhu. Kwa hiyo kila unapopandisha juu kukosha viungo vyako, maana yake na yale mapambo yanazidi kufanya nini? Yanazidi kupanda. Lakini unapokuwa unakosha sehemu mahduda zilizokuwa sehemu ambazo zile zile zinazotakiwa zikoshwe katika udhu, maana yake mapambo yako vile vile yatapungua. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tablughu alhulyata min almu'min haythu yablughu alwudhu, kama hadithi hupokelewa na Imam Muslim kwamba mapambo ambayo yatapambwa nayo mu'min katika pepo yanafika katika yale maeneo ambayo anayakosha wakati anapotia udhu. Akasema baada ya hapo, waqul inda ghasli al-yumna, na natakiwa uombe dua hii wakati unapokosha mkono wako wa kulia. Useme nini? Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira, ewe Mola wangu nikabidhi kitabu changu, nipatie kitabu changu kwa mkono wa kulia na unihesabu hesabu iliyokuwa nyepesi. Siku ambayo itakuwa hesabu ni nzito sana, kila mja atatamani kwamba Mwenyezi Mungu amuhesabu hisabu iliyokuwa nyepesi kabisa, hisabu ambayo haitompa mashaka, hisabu ambayo itakuwa inaonyesha kupata taufiki kwamba yeye atakuwa ni mja miongoni mwa waja peponi. Kwa hiyo unaomba Allahumma a'tini kitabi biyamini, ewe Mola nikabidhi kitabu changu kwa mkono wangu wa kulia, wahasibni hisaban yasira, na unihesabu hisabu iliyokuwa nyepesi. Wa inda ghasli shimal, na utakapokosha mkono wako wa kushoto unatakiwa useme Allahumma inni a'udhu bika an tu'tiyani kitabi bishimali au min warai dhahri, ewe Mola najikinga kwako usije ukanipa kitabu changu kwa mkono wa kushoto au ukanipa nyuma ya mgongo wangu. Maanake hizi ni dalili na ishara za mtu aliyekuwa muovu, kama ilivyokuja katika suratu Al-Inshiqaq kwamba kuna waja watapewa vitabu vyao, wa amma man utiya kitabahu min warai dhahri, yule ambaye atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, basi mtu huyo atakuwa miongoni mwa watu ambao walikula hasara. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya, kama ilivyokuja katika suratul Haqqa. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, yule ambaye alipewa mkono wake, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, basi atakuwa amekula hasara na atajuta kwa kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto.
Unatakiwa uombe dua hiyo, Allahumma inni a'udhu bika an tu'tiyani kitabi bishimali au min warai dhahri. Thumma staw'ib ra'saka bilmashi bi an tabulla yadaika. Anasema kwamba kisha kieneze kichwa chako kukipangusa, yani unapopangusa kichwa chako kienee chote, kwa kule kufanya ni kurowesha mikono yako yote miwili, unarowesha mikono yako yote miwili, halafu baada ya hapo unakosha kichwa. Utaratibu wa kuosha unakuwaje? Watulsiqa ruusa asabi'i yadayka al-yumna bil-yusra, ukutanishe vidole vyako, ruusa asabi'ika, yani ncha za vidole au vichwa vya vidole vyako vya mkono wa kulia na mkono wa kushoto uvigusanishe hivi. Watadhauhuma min muqaddimi rasi, na unaviweka mbele ya kichwa hapa, unaviweka vidole vyako hivi, yani unavikutanisha, halafu unaviweka mbele ya kichwa. Watamurruhuma ila alqafa, kisha unafanya nini? Unavileta mpaka nyuma vidole hivi, unaanza hapa mbele unavileta nyuma. Baada ya kuwa vidole vyako vya gumba, unasema unaviweka katika asadgh. Sadgh ni sehemu hizi hapa, inaitwa asadgh. Unaziweka hapa vidole vyako hivi, unavikutanisha, halafu unafanya nini? Unaleta zako mpaka alqafa, mpaka nyuma. Thumma tarudduhuma ila almuqaddima, kisha unavirejesha vidole vyako hivi na mikono yako mpaka sehemu yako ya mbele. Anasema fahadhihi marra, hiyo inakuwa ndio mara moja, sio ukafanya fanya zako hivi ukaondoka, au ukafanya hivi basi ikawa bila kurejesha. Unatakiwa ufanye hivi halafu urejeshe zako mbele. Tena anasema hii hata kama mtu alikuwa hana nywele, yani alikuwa yuko kipara, anatakiwa lazima ni sunna afanye hivi na arejeshe hivi. Tafalu dhalika, utafanya hivyo thalatha maratin, mara tatu. Wakadhalika saira al-a'dha, na unatakiwa ukoshe mara tatu viungo vyote vilivyobakia, yani kila kiungo unatakiwa ukisafishe mara tatu. Waqul, na unatakiwa useme au uombe dua hii unapofanya nini, unapokosha kichwa chako, Allahumma ghashini birahmatika, ewe Mola nigubike, nifunike kwa rehema zako. Wa anzil alayya min barakatika, na unishushie baraka zako. Wa adhillini tahta dhilli arshika, na unifunike katika kivuli cha arshi yako au chini ya kivuli cha arshi yako. Yauma la dhilla illa dhilluk, siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma harrim sha'ri wa bashari ala nar, ya Rabbi niharamishie ngozi yangu, ewe Mola niharamishie nywele zangu kuguswa na moto wa Jahannam. Hii ni katika dua takatifu ambazo anatakiwa mtu aziombe. Allahumma ghashini birahmatika wa anzil alayya min barakatika wa adhillini tahta dhilli arshika yawma la dhilla illa dhilluk. Allahumma harrim sha'ri wa bashari ala an-nar. Ikisha nasema thumma msah udhunaika dhahiruhuma wa batinuhuma bima'in jadidin, kisha pangusa masikio yako, dhahiruhuma, yani sehemu za nje, wa batinuhuma, na sehemu za ndani. Kwa hiyo dhahirul udhuni ni hii jamaa, hii ndio dhahirul udhuni, hii ndio inakuwa ndio nje ya sikio, na batinul udhuni ni hii huku ndani, huku ndio batinul udhuni. Kwa nataka upangushe nje ya sikio na ndani ya sikio bima'in jadidin, yani kwa maji mapya. Unapomaliza kuosha kichwa, unatakiwa uchukue maji ambayo utapangusia masikio yako. Tena anasema utaratibu wa kupangusa ukoje? Adkhil musabbahataika, uingize vidole vyako vya shahada, hivi vya musabbaha, uingize vidole vyako vya shahada fi simakhai udhunaika, yani ndani ya tundu za masikio yako. Hizi sababa ziingie ndani ya tundu za masikio yako. Wamsah dhahiru udhunaika bibatini ibhamaika, na sehemu ya nje ya masikio upanguse kwa sehemu ya kitu gani? Kwa sehemu ya vidole vyako gumba. Kwa hiyo huku unafanya hivi ndani unapangusa, na dhahiri ya masikio unapangusa kwa vidole vyako gumba unapangusa. Waqul, unatakiwa useme Allahumma ja'alni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ewe Mola wangu nijalie miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mema. Allahumma asmi'ni munadi aljanna fil jannati ma'al abrar, ewe Mola nisikilizishe yule ambaye atakayeita peponi, yani malaika miongoni mwa malaika ambao watakaokuwa wamepewa kazi ya kufanya nini? Ya kuwaita watu wa peponi, sawa eh? Siku ambayo sawa watu wataitwa peponi, wataitwa peponi pamoja na watu waliokuwa wema. Allahumma asmi'ni munadi aljannati fil janna ma'al abrar. Allahumma asmi'ni munadi aljanna Na baadhi ya wanazuoni wakasema munadi aljanna ni Sayyidina Bilal ibn Rabah, ni sahaba jalili huyu, atakuwa yeye ni mtu ambaye atakayeita peponi watu. Munadi aljannati fil jannati ma'al abrar. Tunamuomba ya Rabbi nijalie kwamba niwe ninamsikia huyu ambaye atakayeita watu peponi ambaye ni Sayyidina Bilal, kwa sababu ndio alikuwa muadhini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na peponi vile vile atapata manqaba, atapata daraja iliyokuwa kubwa kabisa ya kupata fursa kwamba yeye ndio ambaye anawaita watu peponi. Kwa hiyo namuomba ya Rabbi, Allahumma asmi'ni munadi aljannata fil jannati ma'al abrar, ewe Mola nijalie yule mtu ambaye atakayeita peponi sawa katika pepo pamoja na watu wema. Thumma msah raqabatika, kisha nasema pangusa shingo yako. Ni katika sunna, japokuwa kuna baadhi ya wanazuoni kama tutavyosema wamesema kwamba hiyo ni bid'a. Anasema kwamba kisha pangusa shingo yako, waqul, unatakiwa useme unapopangusa shingo, Allahumma fuka raqabati minan nar au raqabati minan nar, ewe Mola ivue shingo yangu na moto, wa a'udhu bika minas salasili wal aghlal, na Rabbi najikinga na wewe kutokana na kitu gani? Na minyororo pamoja na mangoweko ambayo hufunga watu waovu katika moto wa Jahannam. Lakini anasema qala al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi amesema wa mashu raqabati bid'atun la yusannu, na kupangusha shingo ni bid'a na wala haisuniwi. Lakini hii ni kauli ya Imam Ghazali, amesema kwamba ni sunna kupangusha shingo, lakini si vibaya kwa mtu akapangusha, kwa sababu ni kauli za mwanachuoni na kauli yake inakubalika. Kisha akasema thumma ghasili rijlaka al-yumna, kisha pangusa au kosha mguu wako wa kulia. Thumma al-yusra ma'al ka'baini, na vile vile kisha baada ya hapo ukoshe mguu wako wa kushoto pamoja na vifundo vyako viwili al-ka'b. Wa khallil bi khinsari al-yusra, wa khallil bi khinsari al-yusra asabi' rijlika, anasema na uwesue, tukijalia kwamba huu ndo mguu unaukosha, na uwesue sawa, kwa kutumia kidole chako cha mkono wa kushoto, kidole chako kidogo cha mkono wa kushoto sawa, uanze kuwesua vidole vyako vya miguu. Tukijalia kwamba huu ndo mguu, unaanza kuwesua kwa mkono wako kwa kitu gani? Kwa mkono wako kushoto, kidole chako cha mwisho kidogo hicho unaanza kuwesua kwa chini. Mubtadi'an bi khinsari al-yumna, unaanza kwa kupitia kidole kidogo cha mkono cha mguu wa kulia, unaanza kuesua. Kama huu ndo mguu, manake unaanza huku, huu ndo mguu wa kulia, unaanza kuesua hivi. Unapokosha pale, sawa, unaanza kuesua hivi. Halafu anasema hatta takhtuma bi khinsari al-yusra, mpaka unamalizikia katika kidole cha kitu gani? Cha mguu wa kushoto cha mwisho ambacho ni kidogo, unamalizia. Kwa hiyo unaanza kuesua kwanza cha mguu wa kulia mpaka unamalizikia cha mguu wa kushoto. Wa tudkhil al-asba'a min asfal, kidole chako unakiingiza kwa chini kama tulivyosema. Wa qul, unataka useme Allahumma thabbit qadami ala sirati almustaqim ma aqdami ibadika as-salihin, e Mola nithibitishe miguu yangu katika njia yako iliyonyooka pamoja na miguu ya wale watu au waja wako waliokuwa wema. Wakadhalika taqulu inda ghasli al-yusra, na vile vile utasema wakati utakokosha mguu wako wa kushoto, Allahumma inni a'udhu bika an tazilla qadamaya ala sirati fi an-nari yawma tazilla aqdami almunafiqina walmushrikina, ewe Mola najikinga na wewe na kuteleza miguu katika njia na kuingia katika moto wa Jahannam siku ambayo itakayoteleza miguu ya munafikina na waliokuwa mushirikina. Warfa'il ma'a ila ansafi saqaini, unatakiwa unyanyue maji yako mpaka kufika nusu ya uti wa mguu. Yani kama huu ndo mguu, unatakiwa ukoshe mpaka nusu ya uti asaq, mpaka nusu ya uti wa mguu. Lakini kila ukiongeza ukipandisha juu inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu tumesema katika hadithi ya Mtume kwamba mapambo peponi yatafika katika sehemu zile ambazo mtu anazikosha katika udhu. Akasema warai tikrari thalathan fi jamii af'alika, na uchunge kukosha mara tatu katika vitendo vyako vyote ambavyo unavifanya katika udhu. Kwa anasema Al-Imam Al-Ghazali, fa idha faraghta min al-wudhu'i, sasa pale ambapo utakuwa ushamaliza kutia udhu, ushamaliza kutia zako udhu, farfa basarika ila sama, nyanyua macho yako kutazama mbinguni.
Waqul, unataka useme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta amiltu su'a wa dhalamtu nafsi amiltu su'a wa dhalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilayka faghfir li wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Unataka uombe dua hiyo takatifu, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, nashuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ewe Mola wetu umetakasika na shukrani zote ni zako. Ashhadu an la ilaha illa anta, nashuhudia kwamba hapana mola isipokuwa wewe. Amaltu su'a, nimefanya mambo mabaya mimi ya Rabbi. Wa amiltu wa dhalamtu nafsi, na nimedhulumu nafsi yangu. Astaghfiruka wa atubu ilaika, naomba msamaha kwako wewe na natubia kwako. Faghfir li wa tub alayya, nisamehe ya Rabbi na unikubalie toba yangu. Innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe ni mwenye kutubia na ni mwenye kurehemu. Allahumma ja'alni minat tawwabin. Halafu useme dua hii, Allahumma ja'alni minat tawwabin, ewe Mola nijalie miongoni mwenye kutubia, kwa sababu toba ni jambo lilikuwa kubwa sana. Asidhanie kwamba mtu ambaye anayefanya makosa halafu kwamba anaweza akapata toba kiwepesi wepesi tu hivi, kwamba toba ni jambo lililokuwa kubwa sana, linahitaji taufiki. Ndio maana akasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, utubie toba iliyokuwa ya kweli. Na toba ya kweli ni nzito sana ndugu zangu Waislamu, mtu asije akadhania kwamba atafanya makosa halafu ataweza kutubia kwa wepesi mpaka kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Atujalie Mwenyezi Mungu miongoni mwa wale ambao atakaopata taufiki kutubia kwa wale madhambi ambayo wameyafanya. Kwa hiyo tunasema Allahumma ja'alni minat tawwabin, ewe Mola nijalie miongoni mwa wenye kutubia. Waj'alni minal mutatahhirin, na unijalie miongoni mwa waja wako waliotakasa waliokuwa wasafi. Waj'alni min ibadika salihin, na unijalie miongoni mwa waja wako waliokuwa wema. Waj'alni saburan shakura, unijalie kwa ni mja mwenye subra na mwenye kushukuru. Waj'alni adhkuruka kathir dhikran kathira, na unijalie miongoni mwa waja ambao wanakutaja wewe sana. Wa usabbihuka bukratan wa asila, unijalie miongoni mwa watu ambao wana kutaja wewe asubuhi na jioni. Faman qala hadhihi da'awat, mwenye kusoma dua hizi, fi wudhuihi, katika udhu wake, kharajat khatayahu min jamii a'dhaihi, madhambi yote yatatoka katika viungo vyake aliyochuma katika wakati ule au kabla ya kutekeleza ule udhu. Wa khutima ala wudhuihi bikhatimin, na udhu wake ule utapigwa muhuri. Warufia lahu tahta al-arshi, udhu wake ule utanyanyuliwa mpaka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falam yazal yusabbih Allah wa yuqaddisahu, udhu ule utaendelea unamtaja Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Wa yuktabu lahu thawabu dhalika alwudhu ila yaumi alqiyama, na ataandikiwa thawabu za udhu huo mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hii ni nafasi iliyokuwa adhim ambayo anatakiwa Muislamu aitumie. Dua jalila hii, dua ni takatifu na ni nyepesi kwa kusema la kweli, lakini sisi tunashindwa kujifunga na adabu na maelekezo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni dua hii adhim, kama tunavyoona fadhila zake ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako uliyochuma, na udhuru unapigwa khatm, unapigwa muhuri, unakwenda unapelekwa mpaka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, halafu unabakia udhuru, unamtakasa Mwenyezi Mungu na kumsabihi Mwenyezi Mungu, na unakuombea wewe, unakupatia wewe thawabu kwa kule kumtaja kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila yaumil qiyama. Huo ni udhu mmoja tu. Lau kama utakuwa unatawadha na unafanya kila siku hivyo hivyo, mara ngapi udhu wako utapanda mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu, na utakuwa unakuombea dua, unamsabihi Mwenyezi Mungu na unasema adhabu yako ila yaumil qiyama. Kwa hiyo ni nafasi tukufu ndugu zangu Waislamu, ambao unatakiwa tufanye nini? Tuzitumie sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kusamehewa madhambi yetu. Ndio maana Mtume akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye amekataa. Man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi basi atakuwa huyo amekataa kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد.